SL Michezo TZ. Subscribe, share, like and comment.
Miongoni mwa stori kubwa ambazo zinazungumzika sasa hivi ni swala zima la usajili. Usajili umeendelea kushika kasi sana, ukiangalia dirisha dogo nalo likielekea mwishoni hilo kabla ya kufungwa. Sasa Simba imemaliza usajili wa ndani na sasa imehamia anga ya kimataifa baada ya usiku wa kuamkia leo kushusha mtu wa kwanza wa kiraka fulani, yani mchezaji ambaye anacheza maeneo mengi kimya kimya katika kuboresha kikosi hicho kilichopo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Usiku wa manane ambapo klabu ya Simba kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam ulikuwa unampokea kiraka Michael Charamba, raia wa Zimbabwe anayemudu nafasi tofauti kwa eneo la mbele, ambaye inaelezwa ni pendekezo la kocha Benchika. Huyo ni star wa kwanza wa kigeni kwa Simba kwenye dirisha dogo kushushwa baada ya awali kutambulishwa Saleh Masudi Karabaka kutoka JKU, huku kielezwa pia imemalizana na Ladek Chasambi kutokea Mtibwa Sugar na Edwin Balua kutokea Tanzania Prisons, ikiwa ni wachezaji hao wa ndani. Sasa ukiangalia namna ambavyo taarifa hizi zinaendelea kuzungumzwa ni swala zima la usajili. Of course eneo la mbele kwa maana kwamba ana uwezo kucheza kama striker anayetokea katikati, central forward, lakini pia anacheza kama kiungo mshambuliaji, anaweza katokea mbavu ya kulia, anaweza katokea mbavu ya kushoto. Ukizingatia ukiangalia Simba kwa sasa hivi wanamtafuta mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo zaidi ya mawili ndani ya uwanja, kwa sababu ukiangalia katika eneo la mbele kuna kushuka kwa Chama, ambapo Chama sasa hivi bado sitofahamu imekaa hivyo mpaka sasa hivi, lakini pia ukiachana sitofahamu hiyo ambayo ipo, tunazungumzia pia hata kile kiwango yale makali aliyokuwa nayo sio yale yenyewe, lakini unamwangalia pia kuna Saido, sio makali ambayo yanafaa, ni wachezaji ambao age pia imekwenda, huwezi kumtegemea sasa hivi Boko, unaona huwezi kumtegemea zaidi Moses Phiri. Kwa ukiangalia kikosi cha Simba, yes, kina wachezaji wenye profile fulani, lakini je, wanaweza wakaipambania Simba kwenye michezo yote migumu na wakapata matokeo sahihi? Unaona bado kuna sehemu maeneo mengi yanapwaya, ndio maana wameamua kumleta mchezaji ambaye atakuja kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vile ambavyo vipo. Ukiangalia umri wake ni miaka 27 sasa hivi anakwenda. Kwa hiyo ukiangalia mara zote amekuwa na Simba wanatafuta wachezaji ambao kidogo rika zao zinaweza zisiwe kubwa sana, zinazoweza kuja kuwasumbua. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa usajili ambao unazungumzwa kwa sasa hivi kwamba Simba tayari washamalizana na mchezaji huyo. Je, atakuja na atakuja kufanya nini kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kama kweli atakuwa amesajiliwa kwenye msimu huu ama dirisha hili dogo? Kuja tuangalie tuone namna ambavyo itavyofanya kwake huyu mchezaji wa kuitwa Michael Charamba anayetokea kule nchini Zimbabwe. Yes. Wakati anachezea klabu ya Chicken Inn kwa mwaka 2023 pale Zimbabwe alicheza michezo 9 akafunga magoli 10 katika michezo ambayo amecheza. Mwaka 2018 alikuwa kwenye klabu inaitwa Ngezi Platinum, alicheza michezo miwili na kufunga magoli mawili. Kwa hiyo kwa kumbukumbu, kwa rekodi zake ambazo tumejaribu kwingine kuzichambua zinaonyesha katika hizi game za hivi karibuni, lakini ni mchezaji ambaye kama ukiangalia rekodi yake ndani ya mwaka huu amecheza michezo 9, amescore magoli 10, inakuonyesha ni aina gani ya mchezaji ambaye akija kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuna kitu anaweza akakiongeza. Of course wanahitaji mtu ambaye atakuwa ni kila, kwa maana kwamba kuweza kufanya mashambulizi na kuweza kufunga, ambapo sasa hivi Simba sio kwamba kuna mchezaji maalum wa kufunga, ni yeyote ambaye anaweza akafunga. Ndio maana ukiangalia striker yao bado haijawa na makali kiasi vile, kwa maana kwamba mtu kama Jean Baleke, kuna John Bocco hao kina Moses Phiri bado hawajawa kwenye yale makali yao. Kwa hiyo anatakiwa apatikane pia mtu ambaye katika eneo la mbele anaweza akawa na uwezo wa kufunga na ana uwezo pia kutengeneza assist. Kwa hiyo huyo ni Michael Charamba ambaye sasa hivi anazungumziwa kuja kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na tayari ameshawasili katika viunga vya jiji vya Dar es Salaam. Endelea kuweka maoni yako. Je, mambo itakuwa vipi?